Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniu lil majhuli, kwa maana yeyote atakayeuona ndio ameuona Waislamu wote, ndio maana yake. Ili ru'yatihi, kwa kuonekana kwake, kwa maana akiuona Muislamu yeyote ndio ameuona wengine. Na fungueni kwa kuonekana kwake mwezi, mle sikukuu. Halafu ndio ikaja kiwa kutakuwa na mawingu, mtakamilisha siku 30. Hasa kabla hiyo mawingu, kwanza mfungue kwa kuonekana kwake, na mule kwa kuonekana kwake, mfunge kwa kuonekana kwake, na mfungue kwa kuonekana kwake. Hasa ndugu Islam, hadithi hizi zote wanazuoni wakaziangalia uzuri, wakasema wa huwa khitabun.
Na kwa hiyo Ansarullahi kwa upande wa wafuasi wa Nabii Isa ni Ansaru Isa, na kuambiwa Ansarullahi ni uslub lughawi, au kwa wale wanaoamini majazi ni majazi, lakini sio mradi wake kwamba angukiwe Mwenyezi Mungu.
Vile vile nataka kumweleza tu mdogo wangu kwamba Mughni ni ya Ibn Qudama, usieleze Ibn Qudama, hakuna hiyo, ni Ibn Qudama, ndivyo inavyotamkwa.
Tueleze taratibu zitakuwa. Karibu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ratiba yetu ya shughuli yetu imechelewa kidogo kutokana kwamba imebidi tusafiri kutoka sehemu nyingine kuja sehemu nyingine. Utaratibu wetu ni kwamba sasa hivi tutafungua kikao, tutafunguliwa na Mheshimiwa Mufti. Baada ya ufunguzi wa kikao, baada ya hotuba ya ufunguzi, tutakwenda kunywa chai wote kwa pamoja, na baada ya kupata chai tutarudi hapa wote, kwa kuwa Mheshimiwa Mufti na naibu mufti wa Zanzibar na naibu kadhi wa Zanzibar watapenda kuwepo katika hadhara, katika kikao hiki kuwepo, na kama watapenda kuondoka wataondoka.
Baada ya kunywa chai na baada ya kikao kuanza katika raundi ya pili hiyo ya kikao chenyewe halisi, nafasi ya kwanza itakayotolewa ni kwa Jamaat Ansar Sunna, watatoa hoja. Kwa ujumla ni kwamba watatoa hoja. Baada ya hapo tasimama shekhe kwa upande huu, naye simama kwa niaba ya mashekhe waliokuwa upande huu. Baada ya shekhe kwa upande huu kusimama, atajibu hoja ya jumla kama hoja ya jumla iliyotolewa na upande wa Jamaat Ansar Sunna. Baada ya hapo itakuwa ni kipindi cha maswali na majibu. Kama kuna mtu ana swali upande huu ambao anahitaji jibu kutoka upande huu, kama kuna mtu ana swali upande huu ambao anahitaji jibu kutoka upande ule. Tutakwenda kipindi hicho mpaka itakapofika katika sala ya dhuhuri. Tutaswali, tutapata chakula. Baada ya chakula tutarudi tena hapa kutolewa hoja kutoka kwa upande wa huku mashekhe walioko upande wa kwangu hapa, kutoa hoja ya jumla ambayo upande wa Jamaat Ansar Sunna atasimama mtu mmoja naye kujibu hoja hiyo kwa niaba ya Jamaat Ansar Sunna, hoja ya jumla. Baada ya hapo tutakuwa na maswali kutoka upande ule na maswali kutoka upande huu katika hoja hiyo ambayo imetumika. Na baada ya hapo mambo itakuwa inaendelea kufikia mwisho ili tuweze kupata mwafaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ili tuweze kufanya ufunguzi, ni bora tuomba dua, tupate dua, alafu tupate usomaji wa Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Baada ya kusikiliza Qur'an tukufu iliyosomwa na Al-Ustadh Muhyiddin Kingaru, sasa kinachofuata ni kumkaribisha Sheikh wetu Mufti wa Tanzania Sheikh Ahmed bin Juma bin Hamed ili tupate nasaha zake na mwongozo wake na kutufungulia rasmi kikao chetu hiki kama tulivyokuwa tumekusudia kwa siku ya leo insha Allah. Fadhila Sheikh, walioko mbele yako kama kawaida ni masheikh na viongozi.
Nchini, wakiwepo na baadhi ya maimamu wa misikiti mashuhuri hapa nchini. Kwa hiyo kadhalika wako viongozi wa jumuiya ya Ansaru Sunna ambao unafahamu kwamba walikutaka, walikuomba ukutane nao ili nao waeleze waliokuwa nayo mbele yako upate kuyasikia. Na mwaliko huu kama inavyojulikana ulipitia kwa makamu wa rais. Kwa hiyo leo siku yetu imefika, Sheikh tunawakaribisha, tafadhali. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba radhi kwa shida nilionayo, magoti kusimama nimeshindwa, niwie radhi nizungumze nanyi hali ya kuwa nimekaa. Alhamdulillahi alladhi tatimu bi ni'matihi salihat, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil bariyat wa ala alihi wa sahbihi ma damat al-ardu was-samawat. Amma ba'd, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha kusema kwamba lam yashkuri llaha man lam yashkuri nnasa, hajamshukuru Mungu ambaye asiyewashukuru watu. Kwa hivyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye kustahili kushukuriwa kwa kila hali, sina budi vile vile niwashukuru na nyinyi mashekhe zangu nyote mliohudhuria hapa kwa kukubali kwenu kuitika mwaliko wangu ambayo nimeufikisha kwenu katika muda mfupi sana. Mmetoka nyinyi katika miji mbalimbali, mikoa mbalimbali, mkakubali kubeba uzito huo mkafika hapa mbele yangu. Kwa hakika safari ni masumbufu, safari ni adhabu. Mtume amethibitisha ile waliposema sallallahu alaihi wasallam kwamba as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni kipande cha adhabu. Hata Mama Aisha asema kwamba walaula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la qultu al-adhabu qit'atun min as-safar. Laula ya kwamba aliyesema as-safaru qit'atun min al-adhabi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alisema mtu mwingine yeyote, mimi ningalisema al-adhabu qit'atun min as-safar, yani adhaba yoyote kila ilivyo asili yake yatokana ni kipande cha safari. Maana kama kwamba safari ndiyo asli ya adhabu na adhabu nyingine zote ni sehemu ya safari. Kwa hivyo mmekubali kupambana na adhabu hiyo, kajibu wito wetu ambayo iliwafikisha kwenu, iliwafikia kwenu katika muda mfupi. Sina malipo kwa kweli ya kuwalipa nyote, isipokuwa nawaombea kwa Mwenyezi Mungu kila la kheri inshallah. Yeye ndiye atakayewapa malipo yenu ya kuchukua uzito huu. Baada ya hapo, sina budi niwafahamishe kwa nini nimewaomba kwamba mkutane hapa, kama alivyoanza kueleza Sheikh Gorogoro. Sasa sababu ya kuwaomba kwamba mhudhurie ni ujumbe ulionifikiria wakati mimi niko Tanga na shughuli zangu, kwamba makamu wa rais kaniagiza nije haraka kutoka Tanga kwa sababu wamekuja vijana wangu ambao wanaojiita Ansaru Sunna. Ansaru Sunna, kwa kweli jina hili naliona raha sana, nalipenda sana, lakini ningependa baadaye, baada ya kikao wote wenzetu wangenipa faida kwa nini wamejiita Ansaru Sunna. Nzuri, hata na mimi pia napenda ningekuwa niitwa Ansaru Sunna, katika Ansaru Sunna, lakini nimesita kwa sababu kumbuka uongozi.
Ya ayyuhalladhina amanu kunu ansar Allah, qala alhawariyun nahnu ansarullah. Inaonekana mwongozo wa Mungu ndani ya Qur'ani apenda anatuambia tujiite ansar Allah, kama alivyosema kunu ansar Allah. Lakini bila shaka kwa kuwa Ansaru Sunna ni wanawazuoni, naamini wajua na wana sababu ya msingi na ya hikma ya kujiita Ansaru Sunna badala ya Ansarullah. Baada ya hapa, ningependa nikupe faida japo kwa baada ya kikao, baada ya nini, ili nasi tutuwafiki sababu yao na kuwa ya msingi, sisi sote tujiite Ansaru Sunna. Na ikawa sivyo, itakuwa uzuri basi tufuate mwongozo wa Mungu alituambia kunu ansarullah, ili sisi na wao sote tujiite Ansarullah baada ya kujiita Ansaru Sunna. Sasa nilipata hiyo taarifa salamu kutoka kwa makamu wa rais, asema ameambiwa ni vijana wangu wanaojiita Ansaru Sunna wamekuja, ombi lao kwa makamu wa rais ni kwamba wanaomba wakutane na mimi. Ombi lao hilo pia nalishukuru sana sana, kwa sababu ni mara ya kwanza tangu mimi kufahamiana nao, ni mara ya kwanza kuniomba kwamba nikutane nao kwa mazungumzo. Lakini mara zote au mara nyingi sana salamu ninazozipata kutokana na baadhi ya vijana wa Ansaru Sunna, salamu ninazozipata kwao ni za matusi moja kwa moja ya kila namna. Salamu ninazozipata kwa baadhi ya vijana wa Ansaru Sunna, sisemi wote pamoja na nyinyi, lakini baadhi ya vijana wa Ansaru Sunna, salamu ninazozipata kutoka kwao za matusi moja kwa moja, kiasi ambacho mpaka kule kwetu Tanga kuna msikiti wa vijana Ansaru Sunna ambao umekabiliana na nyumba ya khalati wangu. Nyumba hiyo na banati wa khalati wangu wasononeka kila siku, hawana raha kwa matusi yanayotoka ndani ya msikiti huo kutukanwa mimi, hawana raha, wasononeka siku zote. Moja kwa moja anatukanwa pembeni kwa namna wanavyojua wenyewe. Mimi nawabembeleza kuambia la, hiyo nyinyi tulieni, wala asiwashughulisha, hapana. Lakini itakuwa ni tahara ya makambi yao. Kwa bahati nzuri leo nimepata salamu za kinyume cha hizi ninazozipata siku zote. Naambiwa kwamba wanapenda tukutane mimi na wao tena kupitia kwa kiongozi wa nchi, makamu wa rais. Anasema kwamba anasema vijana hawa wapenda wakutane na mimi kwa ajili ya kuzungumza mambo ya kuandama kwa mwezi, kuandama kwa mwezi wa Ramadhani na kuandama kwa mwezi wa mfungo mosi, jambo ambalo limeleta matatizo na fujo katika nchi. Kwa hivyo makamu wa rais kaniomba kwamba ni sichelewe wala nisisite kukutana na wao, lakini hata kama hakuniomba mimi singalisita, maadamu ameniletea salamu kwamba wapenda waonane na mie, singalisita. Badala ya matusi ya siku zote, salamu za leo ni kuwa wapenda tuonane, hata kama yeye hakunihimiza, singalisita. Kubali kuja wakaonana inshallah. Mazungumzo ya msingi niliyoambiwa ni kwamba tuzungumzie juu ya habari ya kuandama kwa mwezi wa Ramadhani, yaani mfungo wa mwezi wa Shaabani kuja Ramadhani, mwezi wa Ramadhani kuingia mwezi wa mfungo mosi. Je, sahihi haswa katika sharia ni kwamba huu mwezi ukionekana Saudia ni lazima wafunge walimwengu wote?
Fuata misingi ya sharia na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukionekana Saudia, ni lazima ulimwengu wote wafunge, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema sumu liruyati wa aftiru liruyati, fungeni kwa ajili ya kuonekana mwezi, wala hakusema sumu idha raaitumuhu wa aftiru idha raaitumuhu, fungeni mtakapouona, mfungue mtakapoona, bali sema sumu liruyati, fungeni kwa ajili ya kuonekana mwezi. Kwa hivyo ukionwa mahali popote Muislamu yoyote, basi ni wajibu wote wengine wafunge. Je, sahihi ni hivyo kwamba mwezi ukionekana Saudia, basi wajibu wa Waislamu wa ulimwengu mzima wafunge, lakini mwezi huo huo ukiwa utaanza kuonekana Yaman kabla ya Saudia, au utaonekana Muscat au China mapema kabla haujaonekana Saudia, si lazima wa Saudia kuwa wafunge. Pamoja na kwamba hadithi hiyo hiyo sumu liruyati wa aftiru liruyati iko pale pale, lakini ukionekana Saudia maana yatakuwa kwamba ukionekana popote basi fungeni nyote, lakini ukionekana Yaman ambao ni mpaka na Saudia, ukionekana Muscat au ukionekana China mathalan, hadithi hiyo hiyo sahihi ipo, lakini tafsiri itabadilika. Ni hapana, sio ukionekana Muscat au ukionekana Yaman kwa lazima wafunge watu wote. Hadithi sahihi hiyo hiyo itakuwa na tafsiri mbili. Ukionekana Makka au Saudia tuseme, basi lazima wafunge ulimwengu mzima. Ukionekana Yaman au China au Muscat, itakuja tafsiri nyingine. Hii habari na msingi wake ni kwamba Saudia ndilo shina la Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama amezaliwa Makka. Hili ni jambo maalumu min ad-dini bidharura, ijapokuwa Makka hiyo hiyo ndiyo iliyomfukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akaishiria Madina mpaka amefia huko huko Madina, lakini kwamba amezaliwa Maka, heshima yake iko pale pale. Kadhalika ni kwamba kwa kuwa Maka ndiko kuliko na Kaaba, ambapo sote tukiswali lazima tuelekee Kaaba, swala zote tuelekee Kaaba. Kwa hivyo kwa kiasi hicho ni kwamba watu wa Maka wakiswali dhuhur, walioko Bombay japokuwa kwao ni alfajr, lazima waswali dhuhur, kwa sababu watu walioko Maka mbele ya Kaaba wanaswali dhuhur. Itaeleweka hivyo kwa kipimo hicho, kwa sababu wote wanaswali wanaelekea Kaaba na Kaaba iko Maka. Watu wa Maka saa kitambo hicho wanaswali dhuhur, sisi wa Bombay tuswali dhuhur. Walioko London sasa ni la asri, kwa hivyo wa London na waswali la asri. Sijui kama ndio kiasi hicho, tutazungumza hapa tuone kiasi hicho hicho ni kwamba Arafa, siku ya Arafa mwezi 9 Dhulhijja, hujaji wa ulimwengu mzima wako Arafa. Kwa hivyo kukuwa hujaji wako Arafa saa hii, siku hii ya leo, na funga ya siku ya Arafa ni sunna kubwa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atuambia siyamu yaumi Arafa tukaffiru sanata allati qablahu wallati ba'dahu, funga ya siku ya Arafa inavunja madhambi ya mwaka ulio kabla yake na ulio baada yake. Kwa kuwa Arafa yenyewe iko Maka, kwa kiasi hiki hiki inaelewesha kwamba watu wa Maka wakiwa kwa Arafa, basi ijapokuwa baadhi ya sehemu za ulimwenguni ni usiku, bado wao haijafika Arafa, haijatoka, lazima wafunge usiku huo huo, kwa sababu wanafungia Arafa iliyoko Maka. Je, sahihi labda ni hivyo au sahihi ni kwamba kila watu wafunge kwa kuona wao wenyewe mwezi, fuata maslahi yao, wala sio kwa kuona mahali popote panginepo.
Au kadhalika madai ya kwamba saa zilizoko Maka na Madina ziko sawa na Tanzania. Hiyo lakini mimi nashindwa kuelewa, lakini mashehe zangu watanielewesha leo, kwa sababu saa nyingine watu wa Maka tusikia katika redio wanaswali tarawehe na watu wa Madina vile vile, halafu ghafla katikati tarawehe inakatwa na ambayo imekuja habari kuwa umetoka mwezi Dammam sijui au wapi Riyadh au vipi. Sasa kama ni sababu ya saa za Tanzania na za Maka ziko moja, lakini huu mwezi haukuonekana Maka, umeonekana Riyadh. Hakuna Alkaaba, hakuna Arafa kule, Mtume hakuzaliwa kule, wenyewe wameswali, umeonekana Riyadh. Saa za Maka na za Riyadh mbalimbali, ninavyosikia, sio wenyewe wanaoishi huko. Saa za Dammam, hii Tanzania yetu, saa za Dar es Salaam na za Kigoma mbalimbali. Kwa hivyo sidhani kama saa za Saudia zote ziko moja, lakini hayo inshallah ndio niliyoitiwa kuja kuzungumza nao, na tutazungumza katika kikao hiki inshallah. Nakubali kujibu wito huo, kama nilivyoanza kusema kwamba leo nimeitwa kwa furaha, tuonane tuzungumze, badala ya siku zote salamu ninazozipata za matusi. Nawashukuru kwa kuomba kukutana na mimi leo, na nawasamehe na nitaendelea kuwasamehe kwa hizo salamu za matusi nilizozipata katika moto za moto uliopita. Mimi sina kinyongo nao, nimesamehe mara alfu. Kwanza sijui kama ni kweli au ni urongo, lakini dalili ni kwamba wale banatul khalati wangu wasingesononeka vile mpaka wakafikiria msikiti ulio jirani wangu kuita msikiti matusi. Wala nadhani ni dalili ya kwamba hii habari inawezekana kuwa ni kweli. Kwa hivyo inshallah, baada ya hapa tutaendelea na mazungumzo yetu. Sikuwa na haja ya kusema mengi sana. Namshukuru makamu wa rais aliyekuja kupokea salamu hizo na kuzifikisha kwangu, lakini kwa kuwa masala haya hayako baina ya mimi na Ansaru Sunna peke yetu, huu kama ni mushkila ni kwamba unaenea alami lislami wote. Vikao hivi kama hiki kikao hiki kimefanyika Zanzibar, muna muhadhara au tuseme munadhara ulikofikiria unajulikana. Kikao kama hiki nasikia kimefanyika Kenya, kikao kama hiki kimefanyika huko Saudia katika Rabitatul Alam Alislami, na maandishi yao tunayo na maamuzi yao tunayo, lakini pia bado haikufika, bado yanahitajika. Ni kwamba Mwenyezi Mungu ajalie inshallah, tutakapofika mwisho wa mazungumzo yetu, mimi nawaomba nyote Ansaru Sunna na Ansarullah yote tufikirie katika muwafaka. Naomba iwafakiana. Ikawa sahihi ni kwamba ukionekana Saudia basi tufunge mapema sote, inshallah tukubali hilo, kwa sababu tuitafutao ni haki, wala tusipingane. Ikawa sahihi ni kwamba la walioko Saudia, ukionekana Saudia watafunga, lakini hao wa Saudia wenyewe wakiwa tunao hapa Tanzania kwengine kote, lazima wafuate kuonekana kwa hapa tulipo. Tukikubaliana hivyo, ningewaomba ndugu zetu Ansaru Sunna wakubaliane na Ansarullahi katika kufuata ile haki kwamba tuione. Ningeomba hivyo na inshallah Mungu atajalia. Vinginevyo kama haikuwa hivyo, basi takuwa mmetugharimu bure kufanya gharama za kuitana kwa sababu ya maombi yenu, gharama za nauli, gharama za huku na huku, halafu ikawa hapana lolote. Tumezungumzia jambo ambalo limezungumzwa mara nyingi, halafu turudie tena kulizungumza tena.
Alafu tusifikirie maafikiano au tufikirie maafikiano ni haya, lakini tusikubaliane. Nitakuwa naona vijana wangu mmepiga hasara bure, nitawadai munilipe gharama zangu. Mkubali kama mmetushinda tuwafuate, kama tumewashinda mtufuate, lakini kufikiria mahali ambapo hakuna muwafaka au tumeshindwa hatukubali, tutakuwa tumeingia hasara bure. Kwa hivyo nitawadai pesa zangu, nitawapeleka Kisutu katika inshallah. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake atuwafikishe kwa sawa fadhili zake kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili nisiseme maneno mengi na kupoteza wakati, kuna chai huko ipoa, nafikiri inshallah tuiwahi kabla haijapoa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط اللهم علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا.
Amina ya Rabb.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.
Wassalamu ala al-mursalin. Baada ya maneno ya Fadhilati Sheikh Mufti wa Tanzania ni kwamba kikao kimefunguliwa rasmi na kwamba sasa hivi tutaondoka sote kwenda kupata chai insha Allah. Baada ya chai ni muda wa nusu saa, tuitumie nusu saa kwa kunywa chai, tuje tuwahi kuyazungumza yetu, na tutakapokuja hapa, sharti ya kikao hichi ambacho nataka kichungwe, kila mtu atakapoingia tena hapa ni ifuatayo, ambayo ni muhimu sana, tunaieleza mapema. Mjadala huu ni wa mashehe wa Ansaru Sunna na Ansarullah kama alivyosema shekhe hapa. Sasa tunachosema kwamba mashehe waliokuwa wamependekezwa kujadili masuala haya ni mashehe wa ndani ya nchi ya Tanzania. Shekhe yoyote kama yupo hapa, ima katika Ansarullah au katika Ansaru Sunna, ametoka nje ya nchi ya Tanzania. Na nje ya nchi ya Tanzania hapa mnakusudia yani nje ya mpaka wa Tanzania bara na mpaka wa Tanzania visiwani. Maanake Tanzania visiwani na sisi hapa ni kitu kimoja, ni nchi moja Tanzania. Lakini aliyetoka nchi nyingine kama vile Kenya sijui au Uganda, Rwanda, Burundi na kadhalika, wapi sijui Nairobi nini huku Misri, labda Sudani, wapi, haruhusiwi kushiriki katika mjadala huu kwa kutoa hoja. Lakini kama mustamia anakaa atasikiliza, hala habughudhiwi, tutakuwa naye mpaka tutakapomaliza. Lakini katika kutoa hoja haruhusiwi. Hiyo ndio sharti tulikuwa tumeiweka. Hii ni kwa pande zote. Kwa hiyo nasema wabillahi tawfiq, twendeni inshallah tukanywe chai.
Sheikh Suleiman, bwana, umenyang'anya haki yangu, ilikuwa wajibu wako unikumbushe. Mimi ndiye niliyefungua kikao, baadaye niseme sasa kikao kimefunguliwa rasmi, umesemea wewe.
Ali Mlanzi, Naibu Chief Kadhi Zanzibar, na Mheshimiwa Naibu Mufti Zanzibar, Mheshimiwa Fadilati Sheikh Haji Hashim Abdallah, Imamu Masjid Irshad League Dar es Salaam na Fadilatu Sheikh Isa Shaban, Sheikh wa mkoa wa Shinyanga, na hadhara tukufu pande zote mbili. Wakati wetu wa kwanza kikao chetu umefikia, na sasa hivi tunaomba kila mmoja ajitayarishe, kikao kinataka kianze rasmi kama tulivyokusudia, na tunaomba tu ndugu zetu waandishi wa habari wa magazeti mbalimbali mliokuwa mmetujia hapa, kazi yenu ya awali imeshakwisha. Pana mjadala na mazungumzo yanayohusu habari za dini ya Kiislamu. Tunawaomba waandishi wa habari wote waende nje, kwa sababu msije mkachanganyikiwa cha kuandika. Tutawaomba sisi tukishamaliza mambo yetu yale yatakayofikiwa, ile makubaliano na kadhalika na hivi, ndio yatakayotolewa rasmi katika vyombo vyote vya habari. Lakini hatutokuwa na nyinyi katika mjadala huu hapa. Muandike, mtu akikohoa mnaandika, akinama mnaandika, akitoa pumzi mmeandika. Kwa kweli katika upande wetu sisi haturuhusu hilo jambo. Kwa hiyo waandishi wa habari wa magazeti yote walioko ndani, tunawaomba watoke nje, wangoje statement. Tukimaliza kikao tutawaita kuja
Tunaanza kikao chetu rasmi, na samahani sana ndugu wajumbe, tumelazimika kuwatoa waandishi wa habari kwa sababu ni mara nyingi sana waandishi wa habari wanapotosha mazungumzo ya vikao vya aina hii. Mimi binafsi katika experience yangu ya kusoma magazeti kwa muda mrefu sana, habari zinazoandikwa zikizungumzia mambo ya shari katika Uislamu zinachukua asilimia kubwa sana kuliko zinazozungumzia mambo ya kheri. Mikutano mingi tunayofanya ya kheri, coverage inayopatikana katika gazeti ni ndogo sana. Nafahamu nyinyi kama Jamaat Ansar Sunna mchafanya mambo mengi tu, lakini coverage inayotoka katika vyombo vya habari ni ndogo sana. Sisi kama baraza na taasisi mbalimbali, lakini inapofikia mahali kwamba watu wametandikana bakora msikiti fulani, au watu wamegombana mahali fulani, au watu wamekorozana mahali fulani, coverage itachukua peji 3, 4, 5. Kwa msingi hiyo tumeona hapa kunaweza kutokea saa nyingine msuguano japokuwa mdogo, jambo ambalo tunaomba usitokee, isiyekuwa tena katika kikao hicho jazba zilipanda, ikawa hivi, mara tukanyoshana vidole, mara nini, ikawa ni habari za mgogoro za kuuzwa wiki nzima, zinauzwa habari za kikao hiki.
Kwenye high table aondoke.
Kwa misingi hiyo tulimelazimika kabisa kuwatoa, na kwa makusudi mazima tulikuwa hatukualika waandishi wa habari. Sasa wenyewe wamekuja kwa sababu ni kikao, wameamua kuja, hakufanya makosa kuja kwao, hakufanya makosa, lakini sababu hatukualika ndio tumeamua kuomba watoke. Kwa hiyo tutasamehe pale ambapo tulikuwa tumetumia ukali kidogo kuwatoa wale wengine walikuwa hawataki kutoka. Na tumekubali kwamba katika kikao hiki turekodi katika kaseti ambazo tutadhibiti wenyewe, kaseti kutoka katika za audio na za video, kaseti ambazo tutadhibiti yale ambayo tumekubaliana hapa, na zitatoka wala hazitakuwa siri, zitatoka in public baada ya kikao hiki. Kwa hiyo anataka tena kwenda kuandika huko akaandike, lakini baada ya kwamba sisi tumeshakubaliana hapa na kaseti zimetoka. Sasa niliomba mimi au si baraza liliomba kwamba katika kikao tuchague mwenyekiti ambaye hatakuwa na upande. Mwenyekiti wa kikao asiwe na upande. Niliomba na ujumbe wa kwanza uliokuja Jamaat Ansar Sunna ofisini, na lakini katika mjadala tulikubaliana na Sheikh Ramadhani na Sheikh Ramadhani Mnenge na Sheikh Kinara kwamba kwa ukweli kabisa kumpata mtu katika hali kama hii ambaye hatakuwa na upande kabisa, hiyo haiwezekani. Hata kama yeye hata kama Jamaat Ansar Sunna, hata kama yeye hata kama, lakini lazima kutakuwa lazima kuwa na upande. Kwa hiyo tumchague mtu ambaye hataonyesha msimamo wake, hata kama yuko katika msimamo huu, mwenyekiti awe ni mtu ambaye hataonyesha msimamo wake.
Kwa hiyo tausia tunazompa mwenyekiti ni kwamba asionyeshe msimamo wake, kama msimamo wake ni wa upande huu au msimamo wake ni wa upande huu. Hicho ndio tulichoambia mjumbe ambao ulikuja ofisini katika kupanga kikao hiki. Kwa hiyo tukawa tumevunja ile sharti ya kwanza kwamba mchague mwenyekiti sio kwa upande. La, tumchagua mwenyekiti ambaye ana upande, lakini tumemuomba na tunaendelea kumuhusia kwamba asionyeshe msimamo wake ili kikao kiende uzuri. Na cha msingi ni kwamba sio kikao cha mashindano, ni kikao cha kutafuta hoja ambayo ni hoja itatuletea mwafaka na maslahi katika mustakbala wa Uislamu wa nchi hii. Sisi tumemchagua Sheikh Isa Simba, shekhe wa mkoa wa Shinyanga, na tangu jana tumempa maagizo hayo na maombi hayo, na tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukiendesha kikao hiki katika hali ya utulivu na amani. Na kama tulivyosema, kwa upande wa Jamaa Ansar Sunna, wazungumzaji walikuwa wamepangwa kuzungumza ni watu 10. Tulipanga watu 10 ndio watazungumza na wengine walikuwa ni wasikilizaji. Katika watu 10 tulikuwa tumepanga Sheikh Juma Poli ambaye hayupo Poli, kwa hiyo itabidi tupe jina badala ya Sheikh Juma Poli. Sheikh Yusuf Rajab Nenge yupo, Sheikh Jabir Yusuf Katura yupo, Nasir Amir Nasir yupo, Hamid Abdallah Ali yupo, Salim Rajab Sima hayupo. Tatupa jina badala ya Salim Rajab Sima. Salim Abdurrahim hayupo, tatupa jina badala yake. Kasim Tarawanja yupo na Muhidini Kingalu yupo pamoja na Salum Saba yupo. Hapa kuna majina mawili ya ziada yalikuwa yameongezwa, Salim Omar na Yahya. Sijui huyu Salim Omar anachukua nafasi ya nani? Naomba msaidie kwenye hili kwa sababu kuna nafasi hapa ya Juma Poli, Salim Ibrahim na Salim Rajab. Huyu Salim Omar ni msemaji? Si msemaji. Yahya si msemaji. Tunamweka katika nafasi ya nani?
Sheikh Juma Masud.
Juma Poli, okay. Tumebaki na watu wawili sasa, tuko watu wawili.
Awad Musa Mfinanga.
Awad Mfinanga. Awad Mfinanga.
Musa Mfinanga.
Maarufu Awad Mfinanga.
Mwisho Ahmad Hamza Masud.
Alafu na Ahmad Hamza Masud anasimama mahali pa Salim Rajab Sima.
Bas.
Hamza Masud sio? Alafu nafasi ya Juma Poli tumesema inachukua nani?
Ya
Yahya Umar. Yahya nani?
Hasan
Yahya
Hassan Khamis.
Hassan. Sasa na kwa upande wa tumepewa jina, maana kwa tunatafuta jina hapa, anayepata kuuliza Shegereza tu tuwaite vipi upande huu. Nimeambiwa hapa kwa yeye alipendekezwa Ansarullah.
Naam.
Sheikh Isa Shaban Simba yeye ni mwenyekiti, kwa hiyo hana upande. Sheikh Hamid Masud Jongo hayupo. Sheikh Muhammad Idi yupo. Sharif Hussein Hashim, Muhanna Hamza na Sheikh Abubakar na basi kama hamna ahadi
Abubakari Zuberi, Ahmad Zuberi, au wote pamoja?
Ahmed Zuberi sijamtaja.
Sawa.
Umemtaja? Hapana, sijamtaja. Hapa kwenye list hii. Kwa hiyo wako 9 sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakabidhi orodha ya wajumbe watakaozungumza katika kikao chako hii.
Matatizo mengi tu humu humu Dar es Salaam kwa tatizo hili la uwenyekiti, basi tunakuwa na wenyeviti wawili na makatibu wawili, ili wao wanatupenda sisi wengine wakiwa pale, katibu mmoja, mwenyekiti mmoja akiwa kwa upande huu na mmoja kwa upande huu, ili kuondoa shubha zozote na dhana na fikra zinazoweza kupita katika nyoyo za watu. Hii ilikuwa ni rai kwa wenyekiti na makatibu pia.
Labda kwa kumsaidia kwamba ingekuwa vyema basi ilivyokuwa hatuwezi kupata mwenyekiti asiyependa. Kwa hiyo basi ni vyema basi kuwe na wenyeviti wawili ambao watakaa kwa pamoja yao kushauriana na makatibu wawili ambao watakaa pamoja nao kushauriana kama jopo la maongozi. Anyway, anaweza kuwa mmoja ndo anasema sema, lakini katika mambo yao wote kabla ya kutoa uamuzi wao watakuwa wanashauriana kwa pamoja. Kwa desturi hii huwa mara nyingi tukifanya na mara nyingi vikao vilikuwa vinaenda vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri hilo.
Hoja. Kuna hoja?
Ndio. Kwani kuna utata gani watu ambao hawaaminiani? Kwa sababu kitu kikubwa ni mwenyekiti akifanya batili, sote tunajua kwamba kafanya batili. Watu tuna akili na desturi ya kilimwengu ni kwamba mwenyekiti anakuwa ni mmoja. Ni jambo ambalo geni kabisa.
Ndugu wajumbe, labda tuweke wazi tu ni kwamba unaweza kuwa na wenyeviti wawili kama unavyosema. Kuna mtindo wa aina mbili. Kuna mtindo wa mwenyekiti kubadilika kila baada ya session. Hiyo pia ni njia inatumika. Mwenyekiti anaweza kuwa huyu baadaye kwa mwingine akarotate, au kama ni hivyo wawili, hizo ni njia mbili.
Sawa.
Kwa sababu tunaposema mathalan Sheikh Isa, kwa kumpa nafasi ya mwenyekiti tumemnyima baadhi ya haki zake za kuzungumza. Kwa hiyo tukisema tuchague mwenyekiti mwingine aje aingie kwenye session nyingine, tutakuwa tumempa nafasi Sheikh Isa aweze kushiriki kwenye mjadala vile vile. Kwa hiyo sisi hilo hatutatupa tabu kama hiyo itakuwa ni hoja vile vile. Sisi tumekubaliana. Kwa hiyo tunaweza tukakubaliana kwamba tufanye mtindo wa rotation vile vile. Aende mwenyekiti huyu katika session ya pili ya mwenyekiti mwingine. Hiyo itakuwa ni hoja vile. Na hiyo itampa hoja mwenyekiti wetu aliyopo sasa pale ambapo tumembana aweze kuchangia.
Na basi huyu kwa mwenyekiti wetu.
Sheikh Ali Mlanzi, Sheikh Ali Mlanzi. Anataadha.
Jamani, aliposema Sheikh Ahmed Zubeir si kweli.
Na kwa misingi hiyo tunaposhiriki kama kikao cha kawaida tunasema tutoe hiyo njia ya kwanza, wenye viti wako wawili wananong'onezana, pia haiwezi kusaidia kitu kama ni watu wana misimamo tofauti.
Naam.
Au tuchukue njia ya pili kwamba tufanye rotation, session ya kwanza itakuwa na mwenyekiti wake na session ya pili itakuwa na mwenyekiti wake. Na hii nikasema pia ni nzuri kwa sababu itawasaidia wenyeviti anapokuwa session ile sio yake atachangia.
Sawa.
Na kwa misingi hiyo kama mna mtu ambaye mna propose ya mwenyekiti kwenye session ya pili tunakubaliana.
Labda pia tufanye kitu kingine, tuongezee hiyo katika hiyo rai yako nzuri, tuongezee hapo hapo kwamba basi upande huu na wakati mwingine wakika tuko kwenye kikao tunaweza kufanya kitu gani?
Katibu nini? Bahati nzuri tunajaribu kuchukua hizi kama ni record kwetu.
Basi.
Kila mtu anakuangalia. Hizi ni record. Tunakubaliana ya session.
Sawa. Naam.
Kuna mwenye hoja huku kuhusu swala la kwamba tunataka mwenyekiti kwa sessions? Kuna hoja? Hakuna hoja.
Basi tunaomba kama alivyosema Sheikh Ahmed kwamba ukifanyika dhulma yoyote, sisi tuna akili. Je, litakubalika hilo? Twende hivyo basi. Bismillah.
Kwa hiyo mwenyekiti atabaki mmoja tu.
Abaki mmoja na halafu kwa mabadiliko ni mmoja kwa mabadiliko, lakini pindi atapokuwa anafanya yani ghafla zinampitia, basi aweze kuzinduliwa na sisi.
Marhaba.
Na hiyo ni kawaida.
Mzee Mlenge.
Imekwisha.
Hiyo ni kawaida ya kikao.
Mimi.
Na hoja kidogo kuhusu hili naomba. Pamoja na hivyo, tusisahau kwamba mwenyekiti, pamoja na kule kujaribu mdhibiti, tusisahau kwamba mwenyekiti ndiyo kiongozi wa kikao, ana power ambayo itakuwa iko juu kuliko kwa vyovyote vile. Si kwa mfano kama mwenyekiti si chochote. Hiyo ndio hoja yangu.
Na bahati nzuri ni kwamba kikao kina uratibu wake, na wale uratibu kikao kuna gharadhi, hatukuja kukaa bure, tuna gharadhi. Mwisho tutafikia wapi? Na kutokana na malengo hayo ndio tukafukuza hata mwandishi wa habari. Sasa hatuja kukaa tukizana kelele na fujo.
Sheikh Musa twende.
Haya, kwa hiyo tunakuachia mwenyekiti.
Inaonekana sawa.
Saa 6 kasorobo, bora tuanze.
Bismillah.
Ratiba sheikh unayo hiyo ratiba.
Ratiba inasemaje?
Haya, ratiba inasema hoja kutoka kwa Jumuiya ya Ansar Sunna. Tunaomba yule anayesimama ajitambulishe kwa jina lake, kwa sababu na rekodi kule kiredio. Hiyo ni mic ya redio, haina sauti. Hapo iko on tayari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa khairul asma'i kulluha lillah. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam rasulullah. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa man wala. Amma ba'd. Kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao, Mheshimiwa Naibu Kadhi wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Mufti wa Zanzibar, Waheshimiwa mashehe walioalikwa kutoka pande zote za Tanzania na waheshimiwa washiriki wa semina hii, napenda niwaambie kwamba sisi kama Jamaa Ansar Sunna Tanzania tunawashukuru sana kwa kukubali kukaa pamoja nasi katika kikao cha udugu hiki, kuweza kusafiana nia na kuelezana misimamo yetu katika suala la kuandama kwa mwezi na suala la kusali sala Idi. Kwa hiyo nasema asanteni sana kwa kuhudhuria kwenu. Nilichotakiwa nifanye hapa ni kutoa hoja. Mimi naitwa Salim Msabbah kama inavyotamkwa, ingawa kisarf pengine ni makosa, lakini tumezoea kuwasikia wazee wetu wakitamka Msabbah.
Jitambulishe.
Kwa hivyo mimi naitwa Musabbah, Mim Sad B H, Mubarak Al-Ghassani, kabila moja na Sheikh Nuruddin, na natokea Zanzibar, nawakilisha Jamaa Ansar Sunna kwa upande wa Zanzibar. Elimu yangu ya kawaida tu, nimesoma mpaka shule ya msingi na nimewahi kufika katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Madina, nikasoma thanawi huko, na pia nimebahatika kuhudhuria darsa za mashehe mbalimbali wa kisiwa cha Unguja na hata katika sehemu ya Tanga kaskazini mwa Tanzania. Hoja yetu imejijenga juu ya risala yetu ambayo ni jawabu ya wazi kwa tamko la Mufti Sheikh Hemed bin Jumaa bin Hemed. Tumeita jawabu ya Ansar Sunna kwa kuwa katika hotuba ya utangulizi Mufti hapa shekhe wetu ametaka kuelewa hili jina Ansar Sunna limetoka wapi na kwa nini sisi tumeamua kujiita Ansar Sunna. Nimeona nichukue muda mchache kugusia swala hilo kisha niingie katika hoja. Sheikh alisoma aya iliyopo katika sura As-Saf aya 14, ya ayyuhalladhina amanu kunu ansara Allahi kama qala Isa ibn Maryam lilhawariyina man ansari ila Allah. Aya hii imewataka Waislamu ya nani atakayeninusuru mimi katika jambo la Mwenyezi Mungu. Mahawariyuna wakasema sisi ndio wanusuru wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tafsiri hasa ya Ansarullah ni wale Upande huu wa Isa waliomnusuru Isa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo Ansarullahi kwa upande wa wafuasi wa Nabii Isa ni Ansaru Isa. Na kuambiwa Ansarullahi ni uslub lughawi, au kwa wale wanaoamini majazi ni majazi, lakini sio mradi wake kwamba anusuriwe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana haja ya kunusuriwa na binadamu, na ndio maana akasema in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, kusudio lake pale ni jihad. Kwa hiyo Ansaru Isa ndio Ansarullahi kwa upande wa Nabii Isa. Sasa je, tukilinganisha na upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ansarullahi watakuwa nani? Watakuwa wale waliomnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio kunu Ansarullahi. Na sisi kujiita Ansaru Sunna kwa kuwa Mtume sallam ameshafariki, kilichobaki kutoka kwake ni sunna. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitab Allah wa sunnati. Nimekuacheni mambo ambayo kama mtayafuata hamtapotoka milele, maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'ani na sunna zangu. Kwa hivyo Mtume sallam anawakilishwa na sunna, ndio maana tukajiita Ansar Sunna. Kwa hiyo Ansar Sunna ndio Ansarullah na Ansarullah ndio Ansar Sunna. Kwa vile mmependelea kuchukua jina la Ansarullah, basi nyinyi ni Ansari Sunna, na kwa vile sisi tumependa kujiita Ansar Sunna, basi na sisi ni Ansarullah. Hiyo ndio tafsiri. Kwa nini tumeamua kujiita Ansarullah Ansar Sunna badala ya Ansarullah? Kwa sababu ya kuwafanya watu waelewe kinachotetewa, kama alivyobashiri Mtume sallam kwamba sunna zitapotoshwa nyingi na zimepotoshwa, tunazitetea tutajiita Ansar Sunna. Na mtu ambaye anajulikana mashuhuri kujiita Nasiru Sunna ni Imamu Shafi'i rahmatullah alayhi, katika risala ameitwa Nasiru Sunna. Sasa ikiwa yeye ni Nasiru Sunna, huyo ni mufradi mmoja, wakiwa wengi watakuwaje? Ansaru Sunna. Kwa hivyo sote tulioko hapa sisi ni sawa na Imam Shafi'i kwa hilo jina, kidaraja na elimu yeye, bila shaka mwanachuoni mkubwa. Na nyinyi vile vile kwa kuwa mnamheshimu na mnampenda Imam Shafi'i, na nyote ni Ansar Sunna. Hakuna mzozo kati ya Ansar Sunna na Ansarullah, wote ni wamoja, kama alivyotaka Mheshimiwa Mufti kufafanua. Insha Allah tutakuwa tumefafanua. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja siku zote. Baada ya shukrani hizo na ufafanuzi huo, tunasema Jamaa Ansar Sunna Tanzania ililipokea kwa mshangao mkubwa uliochanganyika na masikitiko tamko la Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed alilolitoa kabla ya Eid al-Fitr mwaka huu wa 1418 Hijria, tamko ambalo lilikuwa na nia ya kujaribu kuwazuia Waislamu wanaofunga na kufungua na kuswali Idi kwa kufuatana na miandamo au mwandamo wa kimataifa badala ya miandamo ya kimataifa. Tamko hilo Mufti alilisisitiza na kulifafanua zaidi kwa kulitolea hoja siku ya tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 1998. Kwa hiyo kamati au baraza la ulama la Ansar Sunna Tanzania lilikaa kwa pamoja kutafakari kwa kina na kuchambua kwa upeo kauli hii ya Mufti Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed na kuangalia athari zake juu ya mwenendo wa Jamaa Ansar Sunna Tanzania, na tukaamua tutoe ufafanuzi juu ya msimamo wetu ili atakayeongoka katika kutuelewa aongoke juu ya hoja na atakayepotoka katika kutuelewa apotoke juu ya hoja, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin. Pia sio madhumuni ya hoja hii kutaja hoja zote ambazo Jamaa Ansar Sunna wanazitegemea katika suala la kufuata mwandamo wa kimataifa. Nia yetu ni kugusia tu baadhi ya hoja na kuchokoza maudhui, wengine watakapouliza zitajitokeza hoja kadha wa kadhaa. Kwa hivyo isichukuliwe kwamba hoja hii iliyotolewa ndio hoja zote zimekwisha za Ansar Sunna katika msimamo wao, nyingine zitajitokeza katika maelezo yatakayofuata. Na jawabu zetu zimejengeka juu ya misingi ya utafiti katika Qur'ani tukufu, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ijma'i, yani makubaliano ya wanavyuoni, kiasi na utafiti wa kisayansi. Kwa hiyo baada ya utangulizi huu mfupi, tunapenda kusema kwamba tutaongelea katika hoja yetu hii juu ya vipengele hivi vitano. Kwanza, kauli za maulama wa zamani ambao wametegemea msimamo wa kufunga kwa kuandama mwezi popote ulimwenguni. Pili, kauli za maulama wa kisasa waliotegemea msimamo huo. Na tatu, tutazungumzia majibu yetu wanayoyasema wanavyuoni juu ya mtizamo wa kwamba kila mmoja na mwezi wake. Nne, tutazungumzia jawabu zetu Wazi kwa Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed. Tano, tutazungumzia sababu za kushikamana na mtazamo huu wa kufunga kwa kuandama mwezi popote ulimwenguni. Na sita, tutagusia msimamo wetu. Waheshimiwa masheikh, tukianza na baadhi ya kauli za wanazuoni wa zamani zenye kutegemewa katika msimamo wa kuandama kwa mwezi na kwamba popote ulimwenguni utakapoandama basi watu wafuate mwandamo huo. Wapo maulama wengi ulimwenguni wa zamani waliosema haya, na huu ndio mtazamo wa wanazuoni walio wengi, yani jumhur, kama Sheikh Hemed bin Juma bin Hemedi mwenyewe alivyothibitisha katika hotuba yake aliyoitoa siku hiyo ya tarehe 30 mwezi wa kwanza kwamba jumhuri ya wanavyuoni wakiwemo maimamu wanne wa Kisunni, yani al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i wal-Imamu Ahmad rahmatullahi alayhim, wote walikuwa na msimamo huu mpaka kufariki kwao dunia, na dalili zao zimejijenga juu ya Qur'an. Kwanza pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema faman shahida minkum shahra falyasum, ambayo hapana shaka tafsiri yake ni kwamba atakayehudhuria mwezi au atakayekuwemo katika mwezi, kama ilivyothibitishwa katika vitabu mbalimbali vya tafsiri na vingine vipo hapa, kwa ufafanuzi zaidi tutavisoma. Na mwelekeo wa utoaji hoja katika aya hii, yani wajhu dilala, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema faman shahida minkum shahra, atakayehudhuria mwezi miongoni mwenu, ina maana ya popote ulimwenguni mwezi utakapoingia, kwa sababu ikiwa mwezi umeandama sehemu yoyote ya ulimwengu, tayari mwezi wa Ramadhani umeshaingia, ambao kuingia kwake ni kumalizika kwa mwezi wa Shaabani na kutoka kwa mwezi wa Ramadhani ni kuingia kwa mwezi wa Shawwal. Na kwa kuwa mwezi umeshaandama sehemu moja ulimwenguni, tayari tumo ndani ya Ramadhani. Na hiyo ndio maana faman shahida minkum shahra, kwa sababu neno ash-shahr, alif na lam pale inaturejesha kwenye shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake Qur'ani imeteremshwa, au kama wanavyosema wataalamu wa mambo ya nahwu, al pale lil ahdi dhikri, agano lililotajwa. Ukitaka ufafanuzi juu ya haya tuliyotoa, tumeyanukuu katika kitabu cha Al-Mughni cha Ibn Qudama katika juzuu ya 4 kwa saba tulizonazo, ukurasa 88 hadi 89. Dalili nyingine inayotegemewa na wanavyuoni hao ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam ambayo ni maarufu na Imam Bukhari na Imam Muslim rahmatullahi alaihima wameipokea, ambayo maelezo yake kwa kifupi yanasema: fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake, yani sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Na hadithi hii ni agizo la jumla, yani khitabun amun, ni agizo la jumla kwa Waislamu wote. Pia hadithi hii imefungamanisha suala la kuingia mwezi wa Ramadhani kwa kuonekana mwezi, yani as-sawmu muallaqun bi ru'yati al-hilali mutlaqan, saumu imefungamanishwa na tendo la kuonekana mwezi bila ya ufafanuzi wala masharti yoyote yale. Kwa mantiki hiyo basi, mwezi ukiwa utaonekana popote ulimwenguni, tayari suala la kuonekana mwezi alilolizungumza Mtume sallam limeshapatikana katika vitendo hapa duniani, na kwa hiyo tayari mwezi wa Ramadhani umeshaingia, na kwa mantiki hiyo tutawajibika kufunga na kufungua kwa kufuatana na mwandamo huo, na aidha kusali sala ya Eid. Maelezo haya hakuyatoa vichwani mwetu. Ukiyataka kwa ufafanuzi zaidi, rejea katika kitabu kinachoitwa Al-Fatawa Al-Islamiyya, juzuu ya 5 ukurasa wa 1747. Ama kuhusu ijma'i ni kwamba Waislamu wote wanakubaliana duniani kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kufunga na kwamba mwezi huu unaingia kwa kuandama kwa mwezi wa Ramadhani.
Fatawa Islamia ya nani?
Hii ni Masria, imetungwa Masri, ni mchanganyiko wa fatwa za wanavyuoni wa Al-Azhar na mamufti wa kutegemewa. Tutawaeleza baadaye. Sheikh Jabir yupo na amekuja naye, kwa hiyo tutawaeleza. Ama kuhusu ijmaa, kwamba Waislamu wote wanakubaliana kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kufunga, na kwa hiyo kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu aliposema faman shahida minkum shahra falyasumhu, atakayehudhuria mwezi na afunge. Kwa hiyo mwezi umeandama popote duniani tayari shahida imeshapatikana, na kwa hiyo wanakubaliana Waislamu wote kwamba mwezi tayari umeingia. Hata sisi tunakiri kwamba wenzetu pahala fulani tayari wamo ndani ya Ramadhani, ingawa tamko hilo kitaalamu sio sahihi, ila Waislamu ulimwenguni wamo ndani ya Ramadhani. Hiyo ndio mantiki ya kusema kwamba ijmai juu ya swala hilo, ingawa pana utata wa kuelewa hiyo mantiki ya ijmai. Tupo hapa kwa ajili ya kufafanua hiyo ijmai ikoje. Jingine ni suala la kauli zetu ambazo tumezifuata kutoka kwa hao wanazuoni wa zamani katika kujibu hoja za kufuata maslahi na kuwa kila mmoja na mwezi wake. Rai ya kufuata maslahi, na maslahi sisi tunayatafsiri kama ni mawio na machweo, mawio ya jua au ya sayari, kwa ujumla tunaita mawio na machweo. Wanavyuoni samahani, kauli za wanavyuoni wa kileo waliosema kwamba popote utakapoandama ulimwenguni tutalazimika kufuata. Wapo wanavyuoni wengi wa karne zetu hizi ambao wanaamini kwamba ni sahihi kuwa popote utakapoandama ulimwenguni basi sisi tutalazimika kufuata mwandamo huo. Kwa mfano, maulama wa Kimisri wameandika katika kitabu kile tulichosema Al-Fatawa Al-Islamia, katika fatwa yao inayoitwa Tofauti za Maslahi katika kuonekana kwa mwezi wa Ramadhani, yani ikhtilafu al-matali fi ithbati dukhuli shahri Ramadhan, wamesema kuwa lililo thabit kisheria, yani kifiqh, na ambalo linategemewa na mashehe walio wengi ni kwamba hapa tazingatiwa tofauti za maslahi katika kuthibitisha kuonekana kwa mwezi wa Ramadhani, na kwamba watu wa nchi moja wakiuona na ikawa watu wa nchi nyingine hawakuona mwezi, ni wajibu kwa wale watu ambao nchi yao haikuiona mwezi wafunge kwa kufuata wale ambao nchi yao imeiona mwezi. Na akasema Al-Kamal ibn Himam wa madhhab ya Kihanafi maneno haya yafuatayo, anasema mwezi ukithibiti katika mji fulani, basi inawalazimu watu wengine. Kwa hiyo watu wa mashariki wanalazimika kufunga kwa kuonekana mwezi na watu wa magharibi, na hii ndio dhahir ya madhhab ya Kihanafi, kwa kuwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani khitab, inawakusanya wote pale aliposema fungeni, akiwa amefungamanisha kauli yake na neno kuuona tu ambalo ni mutlaq, na kama tulivyokwisha kusema kwamba mwezi mida umeonekana tayari Ramadhani imeshaingia na watu watalazimika kufunga. Kisha baada ya kutaja rai hii ya pili inayotambua, kisha akataja rai ya pili inayotambua kuzingatia ikhtilafu za matla, yani mawio na machweo. Wakasema hivi, tunaitanguliza rai ya kwanza ya kusema kwamba matali yasizingatiwe. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya hoja zake na kwa kuwa inakwenda sambamba na malengo ya sheria ya Kiislamu ya kuwataka Waislamu wawe wamoja. Kwa hiyo ikithibiti kuonekana mwezi katika nchi mojawapo miongoni mwa nchi za Kiislamu, inawezekana kusema kwamba ni wajibu kufunga kwa Waislamu wote ambao nchi zao zinashirikiana katika sehemu ya usiku na ile nchi ambayo imeuona mwezi. Na wanavyuoni waliotoa fatwa hizi katika hiyo Alfatawa Alislamia ni wakubwa, na wote kati yao takriban wamefikia cheo hicho cha mufti katika nchi ya Misri. Nao ni kama wa kwanza Sheikh Al-Imam Muhammad Abdul Makhluf, mwingine ni Mufti Sheikh Hassan Maamun, na mwingine ni Mufti Sheikh Ahmed Quraidit. Hawa ni wanavyuoni wa Misri. Na hapa ndipo tunaposema kwamba ile dhana inayosema kwamba sisi wenye msimamo wa kufuata mwandamo popote ulimwenguni tunafuata wanavyuoni wa Saudia, hilo si kweli. Tunafuata wanavyuoni wote wanaokubaliana na msimamo huu kwa hoja walizozitoa. Na ile dhana ya kusema kwamba sisi tuko hapa kutoa hoja ya kwamba tufunge kwa kufuata Saudia pia si dhana sahihi na ni dhana potofu. Ingawa Sheikh Hemedi hapa amesema kwamba hivyo ndivyo tunavyosema sisi, lakini sisi baada ya uchunguzi wetu tumeona kwamba mzee wetu maskini hana makosa. Tatizo ni kwamba anapokea uvumi wa mitaani, hakufuatilia au watendaji wake hawafuatilii, au pengine amefuatilia taarifa alionayo si sahihi.
Hakuna maandishi yoyote yanaweza kuthibitisha kwamba sisi kama Jamaa Ansar Sunna tunasema tufuate Saudia. Kalla. Wala hakuna recording yoyote ya sisi wanavyuoni wa Ansar Sunna tunaosema kwamba tufuate Saudia. Ikiwa yupo mtu mitaani anaongea hayo, huyo hakwenda sambamba na msimamo tunaosema sisi. Sisi tunasema popote utakapoandama ulimwenguni tutakuwa na wajibu wa kufuata mida imethibiti kisheria na habari imetufikia kwa njia ya yakini. Sasa suala lote la kusema tunafuata Saudia na mbona Saudia hawafuati Yemen, hayo sio masuala yanayotuhusu katika hoja yetu. Ni kalamu janibi, maneno ya pembeni ambayo kwa hakika ni aibu, hata kama yatatoka katika vyombo vya habari maneno kama hayo ni aibu. Kama walivyokuwa wamesema mashekhe hapa, tumewaondoa waandishi wa habari. Mimi naona ingepaswa zaidi waandishi wa habari wangeondoka katika hotuba ya ufunguzi kwa jinsi maneno yasivyokuwa ya kweli yameingia pale. Ingawa tunasema tunamtakasa shekhe kwamba hakukusudia kusema maneno yasiyokuwa ya kweli, pengine taarifa zilizomfikia ndio zilikuwa na matatizo. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wale waliokuwa na habari sasa hii basi hao ni kundi katika nyinyi. Tayeb, tunarudi kwenye maudhui. Kuna shekh mwingine anaitwa Abul Khair. Haya, ukitaka kuyapata haya vizuri tuliyosema katika hizi fatwa za wanavyuoni, turudi katika Al-Fatawa Al-Islamia kilichotolewa na Darul Ifta Al-Misriya. Namba ya fatwa ni hiyo hapo 760, kama vile ambavyo ilitakiwa hapo nyuma. Tayari sasa ipo namba ya fatwa ni 760.
Uliambiwa ya mamlaka.
Tayeb. Na kuna Shekhe Qasim Abul Khair Ash-Shammai, mkuu wa masuala ya kidini na mkaguzi wa elimu ya dini katika idara ya Awqaf ya Fatwa Lebanon, amesema maneno haya: kukithibitika kuonekana kwa mwezi katika nchi fulani, basi itawalazimu wafunge Waislamu wote katika nchi mbalimbali, na hakuna tofauti kati ya hayo, kati ya nchi zilizo jirani na nchi zilizo mbali, madam zimewafikia habari za kuonekana kwa mwezi na wakawa katika usiku kabla ya mapambazuko ya alfajiri. Na hayo ni kwa sababu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema fungeni kwa kuona mwezi, fungeni kwa kuonekana kwake, inawajumuisha Waislamu wote, na hadithi hii ni muttafaqun alayhi, yani imepokea Bukhari na Muslim. Akaendelea kusema huyo shekh, na rai hii ndiyo inayoendana na haja ya Uislamu ya kuwaunganisha Waislamu katika neno moja, na hasa katika ibada na sikukuu zao. Kwa hiyo wafuasi wa rai hii hawazingatii tofauti za maslahi, yani mawio na machweo, na hasa hasa katika zama hizi ambazo njia za mawasiliano kama vile redio, television, magazeti, simu na kadhalika zimeenea kila mahali, na ni rahisi kwa Waislamu walio mashariki ya mbali wakapata habari za ndugu zao Waislamu wote, wakapatana katika kuanza kwa saumu na kumalizika kwake na katika sikukuu zao, na hali hiyo itatoa sura nzuri yenye kuvutia katika umoja wa Kiislamu. Katika Mukhtarat minan Sunna, rejea kitabu kinachoitwa Mukhtarat minas Sunna cha Ar-Rafi'i ukurasa wa 277 mpaka 278. Sheikh Abdul Aziz bin Baz, mufti wa Saudi Arabia, ambaye kwa muda mrefu imekuwa ikidaiwa kuwa anaunga mkono fatwa ya Matale, alitoa fatwa katika kitabu kilichochapishwa mwaka 1415 baada ya Hijra, sawa na mwaka 1994, inayosema hivi: iliyo sahihi ni kutotegemea tofauti za matlai katika hayo ya kuandama kwa mwezi. Kisha akataja hadithi tulizotangulia kuzikariri mara kadhaa. Halafu akasema Mtume sallam hakuashiria tofauti za matlai hali ya kuwa anajua tofauti hiyo ipo. Rejea Tuhfatul Ikhwan ukurasa wa 163 katika mlango wa saumu. Na hapa ndipo tunaposema kwamba ile kaida ya usulul fiqh inayosema tarkul istifsali fi maqami al-ihtimali yu'dhinu al-umuma fi al-maqali, kuacha kufafanua pahala ambapo panahitaji ufafanuzi. Hii inaonyesha kwamba hukumu yake inawakusanya watu wote. Tatu, majibu ya wanavyuoni kwa rai ya pili ya kusema kila mmoja afunge na mwezi wake au mwandamo wake. Wanavyuoni wenye rai ya kutotambua tofauti za matlai, mbali na kutoa hoja zao madhubuti, wamezijibu hoja za wale wanaotambua tofauti hizo kwa majibu kadhaa. Miongoni mwa majibu hayo Ni haya yafuatayo. Amesema Imam Shaukani akiwa anajibu hoja inayotolewa kuhusu hadithi ya Quraib au masimulizi ya Quraib kwamba hoja ni katika mapokezi ya Ibn Abbas ambayo ameyanasibisha kwa Mtume, yani al-marfuu sallallahu alaihi wasallam, si katika jitihada yake binafsi ambayo watu wamemfahamu tofauti na alivyokusudia. Katika maneno yake hayo aliposema hivi ndivyo alivyofundisha Mtume alipotuamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hakadha amarana Rasulullah. Kwa hiyo tunaendelea kufunga mpaka tutakapouona na tukamilisha au tukamilisha siku 30. Na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazihusiani na watu wa sehemu fulani tu peke yao, bali ni amri kwa kila anayehusika miongoni mwa Waislamu wote, aliyeuona na asiyeuona, mgonjwa na msafiri. Kwa hiyo kuitumia hadithi masimulizi haya Quraysh kama ni dalili juu ya kulazimika kwa watu wa nchi fulani kufunga kwa mwezi ulioonekana kwa watu wa nchi nyingine ni wazi zaidi katika kutoa hoja kutokana na hadithi hiyo kuliko kuitumia kama ni dalili ya kutolazimika watu ambao hawakuona mwezi kufuata wale watu waliouona mwezi miongoni mwa Waislamu. Rejea Nail al-Awtar juzuu ya 4 ukurasa wa 268 mpaka 269. Na amesema Al-Muwaffaq Ibn Qudama, ama hadithi ya Quraib hiyo imeonyesha dalili ya kwamba wao hawatafunga kwa habari ya Quraib peke yake, yaani kuwa katika kufunga hawapokei habari ya mtu mmoja, na hii katika kufungua. Na hii ndiyo kauli tunayoifuata sisi, anasema Ibn Qudama. Mradi wa maneno ya mwanachuoni huyu ni kwamba riwaya ya Quraibu haina maana ya kwamba kila nchi ina mwezi wake, bali maana yake hasa ni kwamba rai ya Ibn Abbas katika kufungua hakubali habari kutoka kwa mtu mmoja mpaka wawe wawili na zaidi. Kisha akasema, na sisi ndivyo tunavyofanya, tunavyosema, yani wafuasi wa madhhabi ya Ahmad bin Hanbal nao hawakubali habari ya mtu mmoja katika kufungua ila katika kufunga. Na masala haya ni mashuhuri katika vitabu vya fiqh. Majibu yetu kwa ufupi kwa Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed. Baada ya kudondoa kauli mbalimbali za wanazuoni wa zamani na wa sasa wanaokubaliana na mwendo tuliopita sisi, na hayo ni kwa sababu hatukupendelea kuzungumzia masala kwa lugha tulipendelea. Hizo ndio sababu za kupendelea kuzungumzia masala kwa lugha yetu. Samahani. Baada ya kudondoa kauli mbalimbali za wanazuoni wa zamani na wa sasa wanaokubaliana na mpito wetu, na hayo ni kwa sababu hatukupendelea kuzungumzia masala haya kwa lugha yetu ili tusimpe mpinzani upenyo akasema hayo ni maneno yetu, tumeyatoa wapi, waongo mathalan, na tunatafuta umaarufu tu na kadhalika. Hapa chini tunapenda kutoa majibu yetu kwa ufupi kwa mzee wetu Sheikh Ahmed bin Juma Ahmed Hemed yanayohusiana tu na maelezo yake ya siku hiyo ya baraza la Idi ya tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 98 kama ifuatavyo. A, Mheshimiwa amesoma azimio la Rabitat al-Alam al-Islami, World Muslim League, ambalo wanazuoni walio wengi wamekubali kwamba mwezi ukionekana nchi fulani ni wajibu kwa Waislamu wote ambao hawakuona wafunge na wafungue. Lakini azimio hilo likapingwa na mwanachuoni mmoja ambaye alimtaja kwa jina kuwa ni Sheikh Abdullah bin Hamed. Alipinga azimio hilo. Naam, sisi tunasema yeye anayo haki ya kufuata, yani mufti, kauli ya huyo mmoja maadamu karidhika na hoja zake mpaka hapo insha Allah itakapodhihirika kinyume chake. Ila tunauliza, haki ya kuwapinga na kuwazuia wengine wasifuate kauli ya walio wengi kaipata wapi? Na je, ni nani mwenye haki ya kushutumiwa, kukejeliwa na kuzuiwa? Aliyefuata walio wengi au aliyemfuata mmoja? Ni lipi kati ya makundi mawili lenye kustahiki kupata amani? Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni? Qurani 6:81. Mara kwa mara Sheikh amekuwa akiwalaumu Ansar Sunna katika kauli yao, na wakati mwingine kushangaa kuwa hajui watu hawa wanamtafuta nini. Lakini mara kwa mara Sheikh amekuwa akiwalaumu Ansari katika kauli yao, na wakati mwingine kushangaa kuwa hajui watu hawa wanamfuata nani. Lakini safari hii amesema maimamu wote wanne wamekufa na kauli ya kwamba mwezi ukiandama popote ni wajibu kwa Waislamu wote ulimwenguni wafunge. Hata hivyo, kwa kuwa mara hii naye amewakhalifu maimamu, amewatolea udhuru kwamba riwaya ya Kuraibu hawakuiona. Je, udhuru kama huo hauwezi kupatikana kwa wengine ila kwao tu? Na kumbe inajuzu kuwakhalifu maimamu wote katika baadhi ya masala. Sasa swali letu linakuja, kweli wenye kushikamana na kauli ya imamu hawa vipi wapuuzwe, kunyanyaswa, bali hata kukatazwa kushikamana na kauli hiyo katika Uislamu? Hata hivyo, Madai ya Mheshimiwa Sheikh kuwa maimamu hao hawakuiona riwaya ya Kuraibu ameyatoa bila kufanya utafiti wa kina, bali sisi tunathibitisha kuwa riwaya hiyo imo katika Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbal. Yaangalie hayo katika Futuhu Rabbaniya, sherhi ya Musnad wa Imam Ahmad bin Hanbal, ukurasa wa 270, juzuu ya 9, juzuu ya 9 ukurasa wa 270. Riwaya ya Kuraib haitoshi kujitegemea kuwa dalili katika masala haya, kwani kauli ya Ibn Abbas katika riwaya hiyo isemayo hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume SAW sallam imeeleweka na kutafsirika kwa tafsiri mbalimbali, sio zetu sisi, lakini za wanazuoni wakubwa kama tulizotangulia kuzisema za Imamu Shaukani na Ibn Qudama. Kwa hiyo wengi wamesema mradi wa maneno hayo ni kuwa katika kufunga haikubaliki kauli, katika kufungua haikubaliki kauli ya mtu mmoja, na wengine wamesema mradi wake ni kuwa kila nchi itegemee kuonekana kwa mwezi katika nchi yenyewe kama wanavyosema mnavyosema nyinyi. Wengine wanasema la, mradi wake pengine hakumwamini kwa kuwa alikuwa mtumwa wake. Yote hayo yanaonyesha kwamba riwaya hii mbele ya wanavyuoni inawezekana kuwa na maana tofauti zinazopelekea kushindikana kuitumia kama ni dalili inayojitegemea. Kwa mujibu wa kanuni ya usuli isemayo idha tataraka dalila alihtimal batala bihi alistidlal, dalili inapoingiwa na dhana za kwamba hivi yawezekana na vile yawezekana, basi hiyo inabatilika kuwa ni hoja kuitolea. Katika riwaya yenyewe ya Kuraibu, mwelekeo wenu katika kuitolea dalili, yani wajhu dilala, ni upi? Ikiwa ina maana kuwa kila nchi ina mwezi wake, tuelezeni masafa ya nchi inayokusudiwa. Maana kuna nchi kama Sudani na Kongo ambazo nchi moja kati ya hizo inaweza kujumuisha nchi zote tatu za Afrika Mashariki, yani Kenya, Uganda na Tanzania. Na kuna nchi kama Kuwait, Bahrain, Qatar, Dubai na Israeli ambazo masafa yake ni madogo mno. Zote hizo zinahesabika kuwa ni nchi kamili. Kama ni kwa maana ya masafa, basi hilo haliwezekani, na kama ni kwa maana ya utawala, basi kwa nini nyinyi mnapokea habari za mwezi kutoka Kenya na kukataa za Uganda, Rwanda na Burundi? Na kama mnasema kuwa ina maana tofauti za maslahi, basi pia tuwekeni wazi mipaka ya tofauti hizo inaanzia umbali wa kiasi gani, kwani ikhtilafu hizo zinapatikana katika nchi moja. Kwa mfano, maslahi ya Dar es Salaam ni tofauti na maslahi ya Bukoba, Mwanza na Kigoma kwa zaidi ya nusu saa. Sasa je, watu wa Kigoma na Bukoba kwa nini wafungue au kufunga kwa kuonekana mwezi Dar es Salaam? Na kwa nini basi watu wa Kigoma mnawakataza kuwasikiliza ndugu zao wa Burundi, Rwanda na Kongo ambao ndio walio jirani nao? Na watu wa Bukoba kwa nini wasisikilize mwezi kutoka Dar es Salaam badala ya Kampala? Narudia tena. Na watu wa Bukoba kwa nini wasikilize mwezi kutoka Dar es Salaam badala ya Kampala? Na tukirejea katika kauli zenu zinazotambua tofauti za maslahi, tunakuta zenyewe zinagongana kiasi cha kutoweza kufahamika. Maana zingine zinasema hawafai kufunga au kufungua kwa kuonekana mwezi Dar es Salaam. Kwa jumla, kama kweli, na tukirejea katika kauli zenu zinazotambua tofauti ya maslahi, tunakuta zenyewe zinagongana kiasi cha kutoweza kufahamika. Maana zingine zinasema tofauti ya maslahi inaanza katika masafa ya kasri, yani kupunguza. Kwa maana hiyo, Morogoro hawafai kufunga au kupungua kwa kuonekana mwezi Dar es Salaam. Kwa jumla, kama kweli mtafuata vilivyo mujibu wa tafsiri zenu za maslahi, basi nchi hii ya Tanzania lazima zipatikane idi zaidi ya tatu, kwani kuna sehemu ambazo mwezi huonekana baada ya siku ya pili tangu mwezi wa BAKWATA. Kwa hiyo ni wazi kabisa kuwa nyinyi wenyewe kauli hii mnashindwa kuitekeleza vilivyo, na kwa sisi tusiofuata kauli hiyo itakuwa wazi zaidi, yani mimbabi aula kuachana nayo. Ama kujaribu kutulazimisha kufuata kauli ambayo haieleweki, hiyo sio sawa na ni sawa na kutwanga maji katika kinu na kutaka jambo la muhali. Na kadhia hii ya matlai, yani mawio na machweo ya jua, tutaifafanua zaidi hapo baadaye insha Allah kwa dalili za wanazuoni na elimu za kisasa zilizoendelea. Kwa maana hii hatukuwa na haja ya kurefusha kiasi hicho. Baadhi ya sababu zetu za kushikamana na rai hii. Dalili za wanazuoni wa rai hii zina nguvu ya hoja kwa sababu a, ni kutokana na kitabu yani Qur'ani, b, sunna yani hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tatu, ijma'i, mapatano ya wanavyuoni, nne, dalili akili samahani, ambazo ndizo dalili kuu zinazotegemewa katika sheria ya Kiislamu. Pili, jinsi walivyotoa mwelekeo wa dalili yani wajhu dilala.
Unatoa maana inayokubalika kisheria na kiakili, yani wale wanaosema kwamba tufunge kwa mwandamo wote duniani kama tulivyotangulia kueleza hapo nyuma katika kumjibu Sheikh. Tatu, hii ndiyo rai ya jumhur, yani wanavyuoni walio wengi, na ndiyo rai ya maimamu wakubwa wanne Abu Hanifa, Malik, Shafi na Hanbal rahmatullahi alaihim, kwa mujibu wa maneno ya Mheshimiwa Sheikh Mkuu. Nne, rai hii pia imethibitishwa na elimu ya kisasa iliyoendelea kiteknolojia na kisayansi kuwa mwandamo wa mwezi mmoja kama tutakavyokuja kueleza hapo baadaye. Maendeleo ya njia za mawasiliano yamesaidia kurahisisha kueleweka usahihi wa rai hii. Kwa mfano, siku ambayo mahujaji wanakuwa wamesimama Arafa, watu wote wanaweza kushuhudia katika television kwamba siku hiyo ambayo ni sawa na siku ya huko Maka na mchana ni ule ule. Kwa hiyo ikawezekana kueleweka kwa kila mtu msomi na asiyekuwa msomi kuwa hakuna tofauti kati ya mchana na usiku wa huku na kule Maka. Baada ya kuandama kwa mwezi wa kimataifa, mara zote ukionekana mwezi huku kwetu unakuwa umekwisha kuwa mkubwa sana, hali inayothibitisha ukweli wa kutangulia kuandama. Si mwezi unapofikia Lailatul Badr, yani siku ya 14 ambayo mwezi huwa duara, huwa daima si sawa sawa na ulivyotangazwa ni sawa sawa, huwa daima ni sawa sawa na vile ulivyotangazwa kimataifa. Na wenzetu wa BAKWATA na wengine huwa daima wako nyuma siku moja au mbili. Sita, ulimwengu wa Kiislamu hivi sasa kwa asilimia kubwa unafunga na kufungua na kuswali Idi kwa mujibu wa mwandamo wa kimataifa, na inaelekea rai hii kukubaliwa na wote hapo baadaye inshallah, kwani Tanzania ni sehemu mojawapo ya ulimwengu na sio kisiwa peke yake. Kukubaliana na rai ya BAKWATA kunawakosesha Waislamu fadhila za siku ya Arafa, kwa sababu siku ya Arafa ni siku ile ambayo mahujaji wanasimama Arafa, hakuna siku nyingine. Pia inawatenga Waislamu wa Tanzania na ndugu zao ulimwenguni, ulimwengu mzima uliohudhuria Arafa, wakiwemo mahujaji kutoka Tanzania, na ilhali lengo la kuwaamrisha Waislamu ambao hawakuwahi kuhiji wafunge siku hiyo ya Arafa ni kuwaunganisha na ndugu zao waliosimama Arafa. Nane, na ufafanuzi wa azimio la maulamaa wa Tanzania uliotolewa katika kikao cha azimio namba 14/170 kilichofanyika Dar es Salaam katika tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 70 mpaka tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka huo wa 70, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema fungeni kwa kuonekana mwezi, hakusema hivi kwa kuambia watu wa Madina tu, bali aliwaambia watu wa ulimwengu mzima kwamba popote mwezi utakapoonekana wafunge. Aidha kusema kuwa kwa maelezo zaidi tunavyo vitabu hapa tutafafanua. Aidha kusema kuwa uamuzi wa mufti ni wa mwisho kwa Waislamu wa Tanzania, licha kuwa ni kinyume na maelekezo ya dini ya Kiislamu, bali pia ni kinyume na katiba ya BAKWATA yenyewe katika ibara ya 88 kifungu cha pili na cha tatu, ambavyo vinasema wazi kuwa suala la kutoa fatwa katika mizozo mbalimbali ya kidini na masuala ya kidini yatakayoletwa kwenye kamati hiyo na masuala ambayo kamati yenyewe inayaona ni vyema na yana manufaa kwa Waislamu kuyafutu, na fatwa hizo zitakuwa ndio mwisho, lakini asiyeridhika itamlazimu kufuata maoni ya chombo kingine nje ya baraza kuu, yani BAKWATA. 10. Sikukuu ya Maulidi pia ni ya kitaifa na hutangazwa na BAKWATA, lakini kuna vikundi hapa Dar es Salaam na kwingineko ambapo hutangulia kusoma Maulidi tena kwa maandamano, yani saa kabla ya siku ya Maulidi iliyotangazwa na BAKWATA. Kadhalika vikundi vingine Tanzania nzima huendelea kusoma Maulidi mwaka mzima. Mbona haviambiwi kuwa vinaleta farka au vurugu, na mbona havikatazwi na Mtume? Mheshimiwa Masheikh, tunatoa msimamo wetu juu ya kadhia hii. Tunasema sisi Jamaa Ansar Sunna Tanzania kwa umoja wetu tumeamua kuendelea kuwa na msimamo wa kusali Idi zote mbili, Idi al-Adha na Idi al-Fitr, kwa kufuata mwandamo wa kimataifa badala ya miandamo ya kitaifa ambayo inafuatwa na BAKWATA pamoja na Mufti Sheikh Mehdi Juma. Sio hilo tu, bali pia tutaendelea kusali sala hizo zaidi hadharani uwanjani, sawa na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo alizisali uwanjani, isipokuwa pale iliposhindikana kwa sababu ya mvua, katika hadithi ambayo haitegemewi. Sababu zilizotufanya tuchukue msimamo huu ni hizi zifuatazo. Kwanza, tamko alilolitoa Sheikh Hemedi Juma bin Hemedi la kutaka Waislamu wa Tanzania kuwa ni kauli yake tu ndiyo ambayo Waislamu wanapaswa kuisikiliza katika kuandama kwa mwezi wa kufunga na kufungua na kuswali sala Idi nchini ni ile aliyoitangaza yeye, ni kinyume cha maelekezo ya dini ya Kiislamu, pia ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo tamko hilo limekwenda kinyume na katiba ya BAKWATA yenyewe ambayo shekhe alipaswa kuifuata kama tutakavyofafanua katika majadiliano yetu. Pili, Qurani takatifu inatueleza kuwa mwandamo ni mmoja tu dunia nzima. Angalia Qurani sura 10 aya 5, sura Yunus.
Na Qur'ani 36:39, Sura Yasin aya 39. Kwa hiyo kuwaambia watu wafuate miandamo tofauti kwa mujibu wa nchi zao ni kinyume na Qur'ani tukufu. Hadithi za Mtume sallam zinaagiza Waislamu wote duniani wafunge na kufungua kwa kuandama kwa mwezi, wala hakuagiza kuwa ni wa kitaifa. Narudia tena, hadithi za Mtume sallam zinaagiza Waislamu wote duniani wafunge na wafungue kwa kuandama kwa mwezi, wala hakuagiza kwa kila taifa liwe na mwandamo wake. Angalia Sahih Bukhari na Sahih Muslim, milango ya kitabu somo. Nyingine, kwa mfano hadithi isemayo fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Si katiba ya Jamhuri ya Muungano inatoa uhuru wa kuabudu na kuchagua imani, rai au msimamo wa kufuata. Angalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 19, soma kifungu cha kwanza hadi kifungu cha tatu. Jingine, katiba ya BAKWATA inamkataza mufti kutoa uamuzi katika jambo ambalo halina hukumu moja kwa moja kutoka katika Qur'ani na Sunna. Angalia kifungu cha 88, ibara ya 88 kifungu cha pili cha katiba ya BAKWATA. Na ni wazi kuwa suala hili kama walivyokiri wanavyuoni na hata yeye mwenyewe kuwa ni jambo ambalo hukumu yake haipatikani moja kwa moja katika Qur'an na Sunna, bali lina hitilafu ya wanazuoni ndani yake. Jengine, Sheikh Hemedi pamoja na BAKWATA havina haki ya kutulazimisha kufuata mawazo na rai ambazo kwa upeo wetu zikipimwa kwa mizani ya Qur'an, Sunna na kiasi haziwezi kukubalika, kama ambavyo kufanya hivyo ni kutunyima uhuru wetu wa kikatiba kama tulivyosema katika ibara ya 19 kifungu cha pili. Mpaka sasa hivi hakuna sheria yoyote ile ya dini yetu wala zile za nchi hii tulizozivunja. Kwa hiyo hakuna sababu ya sisi kunyimwa haki hii ya kidini kama ambavyo tumekuwa tukifuata maelekezo ya Qur'ani, Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kudumisha amani na utulivu, na huu ndiyo mwendo wetu siku zote insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh. Tayeb. Kuna ziada. Kutokana na sababu hizi, hatuoni kama kuna mamlaka yoyote ya nchi yanayoweza kutupangia pahali wala namna ya kusali hii sala ya Idi kinyume na vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Nayo ni kusali hadharani na uwanjani, sio msikitini, isipokuwa katika mazingira tuliyoyataja. Mwisho, tunapenda Waislamu wote wafahamu kuwa sisi tunaridhika kusali Idi kwa utaratibu tunaoamini, hata kama kutakuwa na Waislamu wengine nchini watakaosali sala hiyo hiyo kwa utaratibu wanaoukubali wao, mpaka pale ambapo sote tutakubaliana kuwa na msimamo wa aina moja insha Allah. Kwa hivi sasa na tuvumiliane na tukubaliane kutokukubaliana, kama isemavyo hekima wenye busara, ittafaqu ala alla yattafiqu, they agreed to disagree. Pamoja na yote hayo, tunapenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Omar Ali Juma kwa imani yake ya kukubali kusikiliza risala yetu na hatimaye kutukubalia ombi letu la kukutanishwa na Mufti Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed kuzungumzia haki yetu ya kuwa na msimamo huo tulioueleza. Na bila kusahau, tunapenda kumpongeza Mufti Sheikh Hemed bin Juma naye kwa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais na kukutana na sisi katika mahala na wakati mwafaka kama vile tulivyoomba katika risala yetu.
Asante. Tunakaribisha upande wa Ansarullah, tunakaribisha Sheikh Zuberi atoe mchango wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala. Innaka antal alimul hakim. Nahmaduka rabbi wa nusalli wa nusallimu ala khairi khalqika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mwenyekiti, ningelikuomba nikae, naona itakuwa vizuri zaidi. Na kuhusiana kwa hoja iliyotolewa na mdogo wangu Salim Fatah Mubarak Al-Ghassani, imenifurahisha sana na ameihudhurisha vizuri sana, lakini kabla sijamjibu zaidi sana, nataka kueleza tu baadhi ya maneno aliyoeleza kuhusu mufti, kidogo sitoliingilia sana, lakini nitazungumza kwanza, kabla sijazungumza kwamba kuna maono ya kimataifa na maono ya kitaifa. Nasema hili hakuna, halikubaliwi kwa Sababu hakuna Muislamu namba 1 na Muislamu namba 2. Waislamu wote mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu kimoja. Rudia Qur'ani, Balqisi alisema wa aslamtu ma Sulaimana lillahi rabbil alamin, hakusema wa aslamtu li Sulaimana. Kwa hivyo kuna tofauti kwamba wa aslamtu li Sulaimana na wa aslamtu maa Sulaimana, japokuwa yeye alikuwa ni mgeni katika Uislamu na Suleimani nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini maadamu wameingia katika Uislamu wote wamekuwa wote ni sawasawa amama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hilo tunalipinga kwa nguvu zote kwamba hakuna maono ya kimataifa na muono wa kitaifa. Muono ni mmoja, maadamu wewe umesarenda kwa Mwenyezi Mungu na huyu amesarenda kwa Mwenyezi Mungu, ni sawasawa Mgogo, ni sawasawa na Mwarabu, ni sawasawa na Muhindi, maadamu wote ni ahlu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naona na nukta inaweza kuielezea sana, lakini naishilia hapo. Pili, vile vile nataka kumweleza tu mdogo wangu Saba kwamba Mughni ni ya Ibn Qudama, usieleze Ibn Qudama, hakuna hiyo, ni Ibn Qudama, ndivyo inavyotamkwa. Haya, kuna mengi lakini sitoeleza tena. Naam, haya ndio maneno haya tunayoyataja, maneno ya mwezi na wahaluma jara. Hili ni darsa yahtaju ila naw'in min at-tadabbur. Nataka mazingatio, talayun na dirasa wasia. Nitaeleza maneno ya wanavyosema usulul fiqh kama Al-Amidi wa ghairuhu katika juzu inayoitwa Al-Maqasid min anfasi ma yumkinu an yaqra'ahu talibul ilm. Kitabu hiki huyo amesema hivi: inna qawaid at-tashri'i yajibu an takuna wadihatan mundabitatan 'amma, wadiha la ghumuda fihi, mundabitatan la khata'a wala ittiraba, 'amma la takhtassu bi insanin muta'allimin wala insanin jahil. Hapa kwa maana ya kwamba kaida za Mwenyezi Mungu za sharia anazozileta ni lazima ziwe ziko wazi, zimedhibitika, zinaenea kwa watu wote. Kwa hivyo utamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta na kutufundisha nyakati za ibada, amezifanya nyakati ni zenye kuenea kati ya watu wote, ziko wazi, hazina matatizo. Kwa mfano, tunapokuja katika swala, Mwenyezi Mungu anasemaje? Aqimis salata tarafai nahari wa zulafan min al-layl. Ametufundisha namna ya nyakati kwa ambavyo anaweza mpaka al-insanu jahil akielekezwa kidogo kuweza kufuata. Sababu namna gani asubuhi ataswali, adhuhuri ataswalije, al-asr ataswalije, isha na maghribu haluma jamaa. Wakati wa swala umekuja kwa sababu ya harakatu shams, kwa sababu ya swala ni kitu cha kila siku. Sababu sisi tuna miaka namna mbili, kuna miaka ya kimwezi na mwaka ya jua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipotuletea swala ametuletea kwa mwaka wa jua, ani masiru shams. Ama saum au hija, hususan saum alladhi nahnu bisadadihi, hii haifungamani na siku, inafungamana na mwezi. Kwa hivyo utamkuta Mwenyezi Mungu anasema kwa mfano katika Al-Hajj, Al-Hajju ashhur. Anaposema katika Ramadhani anasema shahru Ramadhan. Kwa hivyo oneni tofauti kati ya ibada ya swala na ibada ya nini? Ya saum. Ibada ya swala inataallaq na jua, ibada ya saum inataallaq na mwezi. Na ndio hayo hayo maana aliyosema Mwenyezi Mungu, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Haya ndugu zangu, tunaposoma aya hii ambayo nyote mnaikubali, aya hakuna kwamba mtu ataleta waji wake wa istidlal kwamba ni dhaifu au nini. Aya ni aya tu basi. Mwenyezi Mungu anasema faman shahida minkum ash-shahra kwa nini asiseme fasumuhu kama habari ni umum? Na maneno haya nenda katika Al-Manar.
Maana ikiwa katika Alfatawa kuna maneno ya Muhammad Abdu, hayatowezekana maneno ya Muhammad Abdu kuwa na nguvu kuliko kuyaweka ndani ya tafsiri yake. Nenda katika Almanar, katika aya hii utaona kwa nini Mwenyezi Mungu aseme faman shahida minkum shahra falyasumhu, na asiseme faman shahida minkum shahra fasumuhu. Hivyo anasema Almanari.